Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo na karibu kwenye vidokezo vya Dira jioni ya leo. Jina langu ni Anthony Elam. Kizaazaa kilizuka kwenye shule za Lugulu Girls katika kaunti ya Bungoma, huku maafisa waliokuwa wakijiandaa kufunza mtaala mpya wa elimu ya shule za msingi wakifurushwa licha ya chama cha walimu KNUT kupinga shughuli hizo.
The people who are going to implement this is not the officers, is the teachers on the ground. The wearer of the shoes knows where it pinches. It is not Magoha.
Na tukisalia katika hayo ya elimu, mtaala mpya wa elimu, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema hakuna mwalimu aliyelazimishwa kushiriki mafunzo ya mtaala mpya unaoendelea ikiwa leo siku ya pili mjini Mombasa, akishikilia kuwa shughuli hiyo itaendelea.
But what I've seen has encouraged me. These teachers have a commission, the Teachers Service Commission. That is their employer. Why should we discipline the majority when nobody has forced them to come? Even me, as Professor Magoha, son of Magoha, you can't force me to do anything. Do you think you can? No teacher has been forced to come to this training. Now, when they have come to the training on their own volition, I think the constitutional space allows that you give each other a space, isn't it? You don't cross the space and say, now you get out, because I can't think for you, you can't think for me.
Wawakilishi wadi katika kaunti ya Uasin Gishu wamejadili mswada muhimu wa ugavi sawa wa rasilimali mapema leo hii. Wawakilishi hao wamesema hili litasaidia kila wadi kunufaika na kupokea rasilimali za kutosha pasipo mapendeleo.
Ugawanyi wa rasilimali katika hii kaunti itakuwa sawa na mahitaji ni tofauti. Hasa sisi wakilishi wa ward ya town, mahitaji ni tofauti kwa sababu mambo yetu na watu ya mashambani ni tofauti. So tukipata hizi hela ama resources ikigawanya mkao itakuwa afadhali, sababu priorities tutaweka kulingana na vile wananchi wanahitaji. Kwa upande wa gavana tumemwachia asilimia 60 ambaye atabaki naye kwa flagship projects na kuweka usawa, kwa sababu county ward zote haziko sawa. Akiona kwenye kumefinyika ataweza kusaidia kule. Ward zote haziko sawa kwa mahitaji, na pia tunajua hivyo sababu tuliwacha asilimia 60, 40 imewekwa kwa usawa ili wananchi wakuje waweke mikakati kwamba ni projects gani wanahitaji kwa maeneo zao.
Kwanza kwa majina naitwa Kenneth Totich. Mimi ni mkaazi wa Kapsoya, na sisi kwanza kama wakaazi tumeweza kutuma wajumbe wetu na kuambia kwamba kwa miaka 5 hatujaweza kuona. Tumekuwa tukitoa budget na kila mara tunapitisha budget hapa, tunapata kwamba wards zetu hazina allocation kwa hiyo budget.
Wakazi wa kijiji cha Okwata eneo bunge la Teso Kusini kaunti ya Busia wamelalamikia kukosa huduma za afya kufuatia kucheleweshwa kufunguliwa kwa kituo cha afya kilichojengwa katika eneo hilo miaka kadhaa iliyopita. Wakazi hao aidha wanadai jengo hilo limesalia kuwa makao ya popo, huku baadhi ya watu wakilitumia kama maficho ya kujihusisha na masuala ya ngono.
Hospitali ijengwa mwaka 2010 mpaka na leo tunaambiwa tu itakuja kufunguliwa, itakuja kufunguliwa. Ati milioni 3 sijui imetengwa, inakuja kufunguliwa. Juzi amesema tu milioni 2.5 zimetengwa, lakini hiyo kutengwa, sisi ni watu wa kutengewa tu, lakini matokeo hatuoni.
Hospitali imejengwa hapo Kwata na ni chafu, imekuwa tu mahali penye watoto na vijana wanakaa, wanakunywa bangi, wanafanya nini. Sasa sisi tumeshindwa, wamejengea watoto watumie kama lodging, walevi watumie, ama popo zitumie, ama bundi zitumie, wala binadamu. Sisi tumeshindwa.
Nyumba peke yake ndio wamejengwa hapo, lakini kufunguliwa imekuwa shida. Miaka zote wanasema wanajipangia nyinyi, wanajipangia, wanajipangia, lakini kukuja kujipangia yenyewe hatuoni vile wameweka hapo kwa ajili ya wanaume na wanawake, kwa ajili ya mapopo, kwa ajili ya watu walevi ama kivipi? Hebu tusaidie sisi.
Ukwata anajengiwa popo.
Kutokana na joto la kisiasa na visa vya ufisadi vinavyoendelea kushuhudiwa kwenye afisi za serikali za kaunti pamoja na serikali za kitaifa kila kuchao, shirika la Hatua Trust pamoja na viongozi wa kanisa Katoliki nchini wametoa wito kwa viongozi hao kutekeleza wajibu wao waliopewa badala ya kujihusisha na masuala ya ufisadi inayosababisha joto la kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Na kitu ambacho tuweza kukifanya kama kanisa ni kuweza kuwa na mazungumzo nao ili wanapoingia mahali patakatifu waheshimu hapo mahali na wajue kwamba sisi kama jamii ama sisi kama kanisa tuwazingatia zaidi umoja, kwa sababu Kristo jambo kuu ambalo analizingatia sana ni umoja wa jamii. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunataka kupitia kwetu tuweze kuonyesha viongozi wetu ya kwamba jamii ya Kenya ni moja, na kwa hivyo wanaitwa kushughulikia jinamizi la ukabila, jinamizi la ubinafsi na maybe jinamizi ambalo limetukumba zaidi are the issues of corruption. And so it is very much important even as they come to talk the way they are talking, because then we shall know who they are. And after knowing who they are, we can engage them at that level.
Waziri wa ugatuzi nchini Eugene Wamalwa amezuru kaunti ya Baringo kutathmini usajili wa huduma namba, huku akisifia shughuli katika kaunti hiyo akisema kuwa zimefikia asilimia 60 ikilinganishwa na kaunti zingine.
In the ongoing NIMS registration program. Yesterday I was in Tana River County with PS Sunkuli and CS Governor Dado, and registration is going on very well in Tana River. The response is good, but I'm particularly impressed to see how well Baringo is doing. I think out of the 47 counties, Baringo is amongst the top performing 10 counties. So far, registration mark is nearing, as CS Chelugui has said, almost 60%. We want to congratulate the leaders, but also to congratulate the residents for responding. We know that certain parts of this country, there had been a bit of propaganda and people are a bit cynical about registration. But the good response we've seen here in Baringo is very encouraging. And we want to encourage all Kenyans, wherever they may live, for them to come out, to be registered, to get their Huduma numbers.
Naam, siku zote mtazamaji, tunashukuru kwa kushabikia vipindi vyetu. Kwa sasa tunaomba uwezeshe runinga ya Tandao TV kuibuka washindi katika tuzo za Kuza Awards 2019. Ili kufanya hivyo, mtazamaji, tuma neno Kuza kwa nambari 15601 kisha ujibu maswali rahisi utakayoulizwa. Kumbuka kutuma SMS ni bure bila malipo. Na kimataifa, mtazamaji, taifa la Malawi limeanza dawa ya shughuli hiyo iliyozinduliwa siku ya Jumanne na majaribio ya matibabu hayo ambayo itafanyika kwa angalau watoto 120,000 walio chini ya umri wa miaka 2 kupewa matibabu ili kuzuia wadudu wanaosababisha. Katika spoti mtazamaji, bao la kipekee la Christian Eriksen dakika ya 88 iliwezesha Tottenham Hotspur kuwanyorosha Brighton Albion na kuzalisha matumaini ya kumaliza tatu bora kwenye ligi ya Uingereza. Nayo mabao ya Carles Alena na Luis wa soka duniani basi kuwanyorosha Alves mabao 2-0 ligi sasa tu na pointi 4.
Rose. Excellent save from Ryan. It was well struck by Rose, injured in the process.
It's a right foot strike from Danny Rose as well. Wanyama, good strength. Rose cutting in from the left on his unfavoured right foot. Hits it well and it dips wickedly. Does really well. Does Matt Ryan just a pop.
Ali. Eriksen! Late, dramatic, emphatic, and how significant it could prove to be. Christian Eriksen leaves the Brighton players on the deck. How significant a goal could that prove to be at both ends of the table?
Massive.
Goal, wonderful strike, a strike of the highest quality.
There's his best chance in the first half, a header from Rodrigo Ely. Images from the second half, Sergi Roberto combining with Vidal, Suarez with a lovely step over, and it's finished by the youngster Carlos Aleñá. Just 5 minutes later, Umtiti and or Piqué bundle the ball over. The goal wasn't given for offside, but when VAR took a look, it was decided that Thomas Pina had handled and the referee pointed to the spot. Luis Suarez said thank you very much, despite Fernando Pacheco getting a touch. Then Messi came on as if things weren't bad enough.
Na mtazamaji, habari hizo za spoti zimeletwa kwako na Betting Kenya. Cheza nasi, bet nasi. Ili kujiunga na Betting, tuma SMS ya neno tandao kwa 29456 na utaweza kujiunga na mtandao huu bora wa Betting. Mtazamaji, ni hayo tu kwa hivi sasa, na usikose kujiunga naye mwenzangu Faith Chepchirchir mwendo wa saa 3 katika awamu ya Dira jioni ya leo. Mimi naitwa Anthony Elam.